Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa katika imani, ni neema iliyoje ya sisi kuwa Waislamu, ni baraka iliyoje ya kuwa sisi ni Waislamu, ni utukufu ulioje ya kuwa sisi ni Waislamu. Ni neema kubwa sana watukufu wa Kiislamu. Mungu atunyime yote, lakini tumshukuru Mungu kwa kutupa Uislamu. Hatuwezi kusikitika kwa Mungu kwa sababu ya kuwa sisi ni mafakiri, masikini, mayatima wapo. Hapana, tushukuru Mungu kwa kupewa Uislamu na tusikitike na kuwahurumia wale ambao hawajapewa Uislamu. Hili ndio litakuwa jambo kubwa la leo tutakalolizungumza. Alhamdulillah. Ndugu zangu, mimi na kazi yangu kubwa kwa kweli ni kutoa elimu, na unapokuwa mhubiri wa dini lawama huwezi ukazikataa. Ukitaka watu wote wakukubali, vinginevyo kila siku utajibu tuhuma za watu. Hata mitume hawakukubaliwa na watu wote, kwa sababu maneno unayoyasema kwamba watu acheni hili, ina maana wapo wanaoshiriki. Msifanye hiki, ina maana wapo wanaoshiriki. Sasa ukitaka unapoziwia watu alafu wale watu wakupende, itakuwa ni jambo gumu sana kwa binadamu, haliwezekani. Ni kama vile polisi hawezi akawa akapendwa na mhalifu. Wahalifu wote malalamiko yao wanakuambia da, polisi nuksi bwana, polisi hawa hawafai. Sasa kama polisi hafai kwa nini? Polisi anaitwa ni mlinzi wa raia na mali zake. Yaani polisi anakulinda wewe raia, analinda na mali yako. Ndio maana unakuta benki ameshika bunduki polisi. Ikulu kashika bunduki polisi. Barabarani trafiki analinda raia, anapanga magari. Ina maana kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zao. Sasa wewe unamchukia polisi kwa ajili gani? Ina maana wewe mhalifu. Wewe mhalifu. Na ndio maana hata polisi sehemu akitokeza pap, watu wakikimbia, polisi anatoka naye mbio. Anajua huyu ndio mhalifu, wewe uliyebaki. Polisi wanadina. Siku moja nilikwenda Kaliua, wilaya ya Kaliua. Tulikuwa tupo kwenye kijiwe cha kahawa tunakunywa kahawa Kaliua hapa pale mjini. Tunakunywa kahawa, tumetoka msikitini, ilikuwa mvua imenyesha baada kama saa 11 hivi kwenda saa 12. Mara tukaona Kalandinga Defender ile yale magari ya polisi imekuja pale, limesimama ghafla, lilivyosimama tu polisi wakaluka, walivyoluka polisi wakatawanyika. Kutawanyika wale watu kwenye kijiwe cha kahawa wakatoka mbio mbio wote, kila mmoja mbio. Basi bahati nzuri mimi sikukimbia, nikawa nimekaa pale kijiweni na kunywa kahawa tu. Walivyokuwa kimbizwa wakanipita polisi, baadaye wakarudi wakanisemea, habari yako bwana mkubwa? Nikamwambia nzuri. Ah, asante bwana, endelea kuwepo bwana, amani endelee. Wakaondoka zao. Nikaambia wenzangu, kuna daktari mmoja anaitwa tulibaki naye pale, nikamwambia dokta, haiwezekani wewe mtu kama ni mwema uone polisi ukimbie, wewe ni mhalifu. Kwa hiyo mtu kama huyo hawezi kumpenda polisi, atamchukia lazima. Kwa ndio sisi shetani anatuchukia kwa sababu tunampiga vita. Tunawaambia watu Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume. Na wafuasi wake au mashetani ambao ni binadamu lazima watuchukie. Lazima watuchukie tu. Hatuwezi kubaki salama. Sasa mimi leo nizungumze kitu kimoja. Tunapozungumza haya masala, watu wengi wanafikiri kwamba lengo letu ni kuchukizwa na kutengeneza chuki kuwepo kwa watu wanaoitwa Wakristo. Na kama kuna mtu ana mawazo hayo amepoteza mwelekeo, na Waislamu wote hawana mawazo hayo. Nataka nikuelezeni leo, na kama kuna Mkristo anawadanganyeni Wakristo ndugu zanguni katika ubinadamu, huyo ni muongo, anataka kukutieni kwenye wasiwasi tu. Hakuna Muislamu hata mmoja anaweza akamchukia Mkristo na akatamani, hata Uislamu hutufundisha hivyo. Kwanza Mungu amesema msikalaishane katika dini. Marufuku kumkalaisha mtu, lazima uwe Muislamu kwa mtoto wa bunduki, wallahi upate thawabu. Inakupasa kwanza umtendee wema Mkristo, umhubiri kwa maneno mazuri Mkristo, Alafu akishaona ule wema ndio akaya kusikiliza, bwana, kwani dini yako inasemaje? Ndio nampa mistari ya aya za Qur'an. Aya za Qur'an. Akisema mimi Biblia yangu, unampa na aya za Bible sasa kama marejeo. Lakini maneno ya kusema kwamba Waislamu hapana, hatuwezi kuwachukia Wakristo. Na mkitaka kuamini, hii pwani yote kuanzia Dar es Salaam mpaka Tanga mpaka Zanzibar, wallahi billahi, ni mji ulikuwa Waislamu. Zamani kipindi cha nyuma, hii Dar es Salaam ilikuwa ni Waislamu watupu. Waislamu watupu. Watu tulikuwa tukitoka bara huko tukija Dar es Salaam, na ukifika Dar unakuta wazee wa Kiislamu wanakupa chumba bure. Njoo, kuna nyumba ya uani, banda langu la uani li bwana liko zuri, lina umeme na kila kitu. Kaa hapo mwanangu, nyumba haina mtu hiyo. Unakaa na ni Mkristo, unafanya mambo yako bila wasiwasi. Na kuna watu wameathirika, wamesilimu kwa sababu ya Ukristo, ya Uislamu wa Waislamu wa watu wa pwani. Ukienda hata Kigoma Ujiji, kuna watu baada ya kukaa pale Kigoma Ujiji wakasilimu kwa tabia za wale Waislamu wa Ujiji, kwa sababu katika miji ambayo haijawahi kujengwa baa, haijajengwa baa mpaka kesho, wallahi kwa Tanzania nzima ni Kigoma Ujiji. Ni Ujiji Kigoma, ule mji haujajengwa baa. Sababu ni mji wa Waislamu, Waislamu kweli kweli, sio Waislamu jina, kweli kweli. Na ukikaa Ujiji ukaangalia tabia za wale watu kwa kipindi kile cha zamani cha nyuma, Marehemu Sheikh Alfani Kiumbe yuko Kigoma, Kigoma kweli kweli ya Sheikh Kiumbe, wallahi unasilimu. Acha hapa Zanzibar, watu walikuwa wakisikiliza, oh, Wazanzibari hawataki Wakristo. Uongo, maeneo wanawapa wenyewe. Kwa hiyo ni maneno ya kutengeneza ya propaganda za kutaka kuchafua Uislamu, ionekane Waislamu ni watu wauaji, watu wabaya. Sasa walipokuwa propaganda hiyo, maadui wa dini wakatengeneza chuki dhidi ya Waarabu na Waafrika. Na hili ndio nataka nilimalizie hapa, mlione chuki baina ya Waarabu na Waafrika. Wallahi, haya ni maneno ya propaganda kwamba Waarabu wabaya, Waarabu uongo. Kama ubaya, nataka nikuelezeni leo, duniani wako wabaya na wako wema. Mimi nimepata bahati ya kukaa baadhi ya nchi za Kiarabu na kuzitembelea na kufika na kuona mandhari, ikiwemo Omani. Nimekaa Omani, toka nimeingia Omani mpaka ninatoka sijawahi kuulizwa na askari polisi tunaomba permit yako, hata siku moja. Ni siku moja tulikuwa tunatoka eneo moja linaitwa Baraka, wallahi bilahi, tunatoka Baraka tunakwenda Mabela. Unajua kule gari ni spidi kweli kweli, kwa sababu barabara ni nzuri, tuko spidi kweli kweli. Tunakwenda baadaye, mbele yetu kule kuna jamaa alikuwa na gari Mercedes Benz. Yule bwana akaenda akamgonga mtu fulani ghafla, aligonga gari nyingine. Sasa baada ya kugonga, sisi tulikuwa spidi karibuni 120, ikabidi tufunge breki ghafla, ile gari yetu sisi tukasireleka, tukaenda tukagonga kwa nyuma kidogo tu, ikabidi izunguke gari. Mimi nikaenda nikapiga kichwa kwenye boneti. Dakika mbili walikuja askari pale polisi, wallahi wakaongea na yule jamaa wangu Kiarabu, wanatubembeleza, tafadhali twende police station. Mimi walivyoniona ni mgeni, mtu wa kwanza walikuwa ni mimi kunifanyia mahojiano. Nikawa nazungumza lugha ya Kiswahili, yule bwana anatafsiri kwa Kiarabu. Walinipenda sana, wale askari wakanihurumia sana, wakasema twendeni polisi. Tukamwambia sisi ni wazima, wakasema hapana, la, twende tu mkaandika angalau statement na telephone number zenu. Kweli bwana, tukaenda mpaka polisi tukaandika statement na telephone number, tukaambiwa sasa nendeni, ukijisikia vibaya njoo hapa ili tufanye utaratibu wa kupeleka hospitali. Sasa watu wote wasema ni wabaya. Sasa nakuonyesheni hii clip ndugu zangu, muione hii clip, iangalieni. Huyu mama ni Mtanzania, ni Mwafrika kutoka nchi ya Kenya, alikuwa Lebanon kama sikosei hiyo, kama sikosei ni Lebanon. Waarabu hawa ni Waarabuni katika nchi ya Lebanon, ni Waarabu kabisa. Huyu mama ameishi na Waislamu miaka yote, na yeye akiwa ni Mkristo na Waislamu wao ni Waarabu. Hawajamwambia, hawajamdhalilisha kwa ajili ya Ukristo wake, hawajamfanyia mabaya kwa ajili ya Ukristo wake. Na wallahi siku anaondoka mpaka watoto wa bosi Wanamlilia huyu mama na huyu dada na Ukristo wake analia maskini kwa kuwahurumia watoto wa bosi wake, anarudi kwao Afrika, Kenya. Hebu tuwekee kidogo. Nimependa sana hii clip, nimependa niweke ili watu waone. Watu wa Global, niwashukuru Global Online TV ndio wameirusha, nimechukua kwao, nimeiweka hapa ili watu waone. Hebu tuwekee kidogo kipande hicho.
Miongoni mwa habari zilizokamata vilivyo kwenye mitandao ya kijamii ni video yenye funzo kubwa juu ya wale ambao wanaishi na wadada wa kazi. Video hiyo inamuonyesha binti aliyekuwa akifanya kazi za ndani huko nchini Lebanon, ambaye watoto waliokuwa akiwatunza wanaonekana wakimlilia wakati akiondoka kurejea nyumbani kwao nchini Kenya. Tofauti na wengi wanavyoamini kuwa Uarabuni mabinti wa kazi wanateswa, kwa binti huyo aitwaye Rose ni tofauti, kwani yeye alibahatika kupata familia yenye upendo mno. Mapenzi ambayo mabosi walionyesha kwa Rose, basi naye Rose aliwapa wema wao kwa kuishi vizuri mno na watoto wao, ambao kuna video mpaka mama anauliza watoto, kati ya mama na da Rose mnampenda nani? Watoto wanasema kuwa wanampenda Rose. Imeelezwa kuwa hayo yote yalianzia kwa mabosi wa Rose kumwonyesha upendo, na upendo huo ndio ambao ulitengeneza bondi nzuri kati ya Rose na watoto mabosi wake. Watoto hao wamefikia hatua ya kumwambia Rose basi kama anakwenda aondoke nao wakaishi wote. Kubwa zaidi ni vilio vya watoto hao ambao wanaumia kuona dada yao kipenzi Rose ambaye walimzoea anaondoka wakiwa airport. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa updates zaidi. Jina langu ni Naila Shomari.
Nafikiri mnaona sasa, sijui mnajifunza nini hapo. Hao Waarabu wangekuwa ni wapuuzi, hawana maana, wanatesa watu. Huyu mama ni Mkristo, kwa nini hawakumtesa? Mjifunze hata msiokuwa Waislamu. Huyu ni Mkristo tena Mwafrika kutoka Kenya, Afrika Mashariki. Huyu mama alikuwa ni house girl, house boy, house girl. Yaani kazi yake ni kufua mashuka, kutandika. Ni house girl huyu. Kazi yake ni kazi za ndani tu. Lakini kwa jinsi walivyokaa naye, wale watoto walimchukulia kwamba ni ndugu wa damu bila kuangalia rangi yake. Anaondoka, watoto angekuwa Mwarabu ni mbaya, angekuwa huyu mama wanamnyanyapaa, yeye mwenyewe asingelia. Unaweza ukalilia sehemu mbaya, watoto wasingemlilia, unaweza ukamlilia mtu mbaya. Sasa mimi nafikiri tuache propaganda. Hakuna mtu anaweza kuwachukia watu bila sababu, ni upuuzi na ni ujinga. Wakristo ni watu kama watu wengine, wanayo haki ya kuishi popote, ya kutangaza imani zao. Tunapozungumza masuala ya dini, ni masuala mazito ya kiimani. Hatuwezi kuacha jamii inapotoka eti kwa sababu tu kwa kuwafurahisha watu fulani. Kwa jambo hilo kidogo linakuwa gumu na linakuwa ni zito. Ndio maana tunasema Wakristo wahubiri imani na Waislamu wahubiri imani, na tunashukuru nchi yetu alhamdulillah iko na uhuru wa kutosha, ila hakuna uhuru usiokuwa na mipaka alhamdulillah. Sasa nimalizie na tukio moja lililotokea pale Morogoro kuhusu ndugu yangu mbunge wa Morogoro mjini Bwana Aboud aliyepanda kwenye jukwaa la mchungaji Mwamposa. Na kuheshimu sana na sikutaji kwa ubaya. Kwanza Mnyakyusa mwenzangu, kwa sina ubaya na wewe mdogo wangu, alafu ni mdogo wangu katika Tanzania, mimi ni mkubwa kwako, alafu na kuheshimu wewe Mwamposa, ni kiongozi, una watu wengi nyuma yako. Kwa hiyo sina sababu kukaa kufuatilia mambo yako. Kwa nini ninunue uadui usiokuwa na gharama? Kwa nini lazimishe uadui kwako? Hujawahi kunijibu wala kunivunjia heshima. Kwa na mimi lazima nikuheshimu, wewe ni kiongozi.
Lakini naomba nielewe kaka mdogo wangu Mwamposa, ninachozungumza mimi sina ugomvi na dini yako, ninachotoa mafundisho ya kweli ya dini yangu. Na nimshukuru Mwenyezi Mungu, Waislamu sisi ni ndugu. Na ndio maana jana nilisema katika clip yangu, kama mliangalia, Waislamu tujitahidi sana kwa tunawakumbusha watu. Kuna watu mnaweza kuwa mnawakumbusha wanafanya mambo kwa kughafilika, kwa kutokujua, wallahi na kwa pieni, lakini kumbe ndani yao walikuwa hawajui. Mfano, nilivyozungumza hii clip mimi juzi au jana, kanipigia mbunge wa Morogoro Mr. Abud, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, ampe umri mrefu, ampe riziki ya halali, ampe imani na yakini na utulivu katika dini yake. Akaniambia, Bwana Mwaipopo, mimi ni mbunge na watu wote ni wa kwangu, Waislamu wa kwangu, Wakristo ni wa kwangu. Kwa hiyo na mimi ni Muislamu bado. Na akatoa shahada na nikamsikia, na akasema nilikwenda pale kama mbunge tu, kama vile waziri mkuu anavyoweza kaalikwa kanisani au msikitini, anakwenda tu. Yaani ya kusema hiyo na waziri mkuu, nimelisema mimi sasa. Au kiongozi wote wa serikali anaweza kaalikwa kanisani au msikitini, hali ya kuwa ni Mkristo au ni Muislamu. Au kama vile Mzee Mkapa alikuwa Mkatoliki akaitwa na Waislamu akawapa chuo kikuu. Yaani ni kama vile kiongozi, mimi nimekwenda kwa ajili ya Watanzania au ya wana Morogoro, lakini sikwenda mimi kukiri imani, wala sikwenda kubatizwa, wala sikukiri Yesu ndio njia. Akaniambia imani yangu iko vizuri, niko madhubuti, wallahi na hapa. Abudi amenieleza katika simu yake, na akanipigia yeye mwenyewe na akaniambia, shekhe, hata nyinyi Waislamu anzisheni harambee, tuiteni, tutakuja na tumeshachangia, tutakuja na tutafanya. Mimi niseme kwamba mzee wangu Abudi, na mimi narudia tena, siku nitaendelea kusema pale Waislamu wanapoteleza. Nilikuwa nasema kwa kukunusuru wewe kama ndugu yetu katika imani, na sasa nakubali, napiga saluti. Wewe kweli ni rangi ya Mtume na wewe ni muumini. Kama unatoa haki kwa watu wako, lengo letu sio wadhulumu wa Kristo au wadhulumu wa Waislamu, hapana. Haupo hapo kwa ajili ya kuwakilisha Uislamu au Kristo, upo kwa ajili ya kuwakilisha Utanzania wako, mwakilishi wa wana Morogoro. Kwa hiyo mimi nimekukubali na ninaomba Waislamu wote na Watanzania wote katika nchi nzima na hasa mji wa Morogoro, katika jimbo la Morogoro, mpeni sapoti Abudi, mpeni sapoti Abudi, mpeni sapoti Abudi. Ni Muislamu, ni Mtanzania, lengo lake kuwaunganisha Watanzania wote kuwa kitu kimoja katika maisha ya kijamii. Kwa hiyo mimi naomba nieleweke kwa hilo, kwa sababu baadhi ya watu wengine walikuwa wanafikiri wanataka kulibeba liwe mtaji wao wa kisiasa. Hapana, mimi nilizungumza kiimani, na Abudi bado ni Muislamu na ni ndugu yangu katika imani ya Abudi, na ni ndugu yetu, akulitadi, alikosea, lakini ameniambia na mimi nimemuelewa. Mimi nimefurahi sana Abudi, wallahi billahi, kwa sababu wewe una mamlaka, ulikuwa na uwezo wa kusema mimi sina habari ya kumpigia Mwaipopo simu, Mwaipopo ni nani? Lakini wallahi billahi umeonesha uungwana wa hali ya juu, umeonesha ubinadamu wa hali ya juu, umeonyesha namna gani ulivyokuwa muungwana na ulivyokuwa na uwezo wa kuongoza watu, na unafaa kuendelea kuwa kiongozi. Nazungumza ukweli kwamba Abudi unafaa kuendelea kuwa kiongozi, na atakaye kupinga atakupinga kwa chuki zake tu, sio kwamba umeshindwa kuongoza wana Morogoro. Unafaa. Kwa hiyo watu wote, msikiti wa Ijumaa, misikiti ya Kingo, msikiti pale kwa Omar Maita, misikiti yote ya Kisuna, misikiti ya Kinini, yote Kadiria, Askalia, wote na wana Morogoro wote, muungeni Abudi. Na haya nayasema kutoka ndani ya moyo na Mungu ni shahidi. Sikusema kwa chuki ya kumchukia Abudi, lakini kwa maneno aliyoniambia sina sababu ya kwenda kumfanyia hasadi. Utakuwa sasa ni chuki binafsi kwamba unamwonea husuda Abudi. Na tufanye kazi hii ya Mungu kwa sababu ya kuwavua watu nguo. Itakuwa kazi yetu ni kuwadhalilisha watu? Haifai. Mtu akikuonesha ungwana na wewe muoneshe ungwana. Sisi ni viongozi wa dini. Kwa ndugu zangu Waislamu, nimeanza na kuyasema haya leo na nimetoa clip hii leo ili watu waelewe dini ni nini na tuna maslahi gani sisi na dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an katika sura ya Hujurat, Waislamu wote ni ndugu.
Patanisheni baina ya ndugu na ndugu. Sisi wote ni ndugu. Waislamu wote ni ndugu. Waislamu wote ni ndugu. Nihitimishe na wale watu wenye matatizo mengine ya kimaradhi, maradhi mbalimbali, watu wenye matatizo mbalimbali. Inshallah leo hatutaki kulizungumza hilo sana. Watatupigia simu kwa namba hizo, ukiwa nje ya nchi, ndani ya nchi. Ukiwa na tatizo lolote tupigie simu kwa uwezo wa Mungu inshallah. Lakini kwa kweli tushike dini. Uislamu ndio njia sahihi ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Mungu ameshasema ndani ya Qur'an, Surati Al-Imran sura ya 3 aya 85 kama sikosei. Mungu anasema atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitakubalika na kesho akhera atakuwa miongoni mwenye hasara. Sasa sisi tumechagua Uislamu ili Mungu akatupe neema kesho. Tumechagua Uislamu. Na mimi naamini dunia ni jela kwa muumini, lakini kesho akhera ndiyo pepo ya muumini. Dunia ni pepo ya kafiri, lakini kesho baba ndio itakuwa jela ya kafiri. Kwa hiyo tusihofu wala tusihuzunike, tuko na Mungu na tuishike dini na tumshike Mungu na tumshike Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa vitendo. Niwashukuru, nashukuru sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.